Hebana, hadi sasa hivi ni kama siku mbili tayari zimepita tangu msiba wa Didah, na kuna vitu mbalimbali ambavyo tumesikia, kuna vitu mbalimbali ambavyo vimeongelewa, na moja kwa moja hofu yetu na macho yetu sisi wa Tanzania yapo kwa mtoto wa Didah kwamba ataishije, kwa sababu mtoto huyu na Didah walikuwa ni kama mapacha, walikuwa ni marafiki sana, na inasemekana kwamba Didah alibahatika kuwa na mtoto mmoja tu, huyu anaitwa Samira. Sasa jana kuna interview ambayo rafiki wa karibu kabisa wa Samira alifanyiwa, na kuna vitu vingi ambavyo rafiki wa Samira aliongea. Alisema kwamba yeye amekaa na Samira kuanzia msiba ulipotokea siku ya Ijumaa jioni pale, Jumamosi amekaa naye vizuri kabisa, lakini kuna kitu ambacho amekigundua kutoka kwa Samira kwamba Samira ni mtu ambaye amekuwa halii sana, na inasemekana kwamba Samira ahamini kabisa kwamba Didah amefariki dunia, ahamini kabisa kwamba mama yake amefariki dunia, na anasema kwamba mamangu bado yupo, mamangu bado yupo. Na hili ni jambo ambalo linaleta uchungu sana, kwa sababu imekuwa ni ngumu sana kwa Samira kuamini kwamba mama yake amefariki dunia, na watu wengi wanasema hii ni mbaya zaidi kwa sababu uchungu huu anakuwa ameuhifadhi moyoni, hivyo itamchukua muda mrefu sana uchungu huu kupotea. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja ameguswa sana. Sasa Watanzania walikuwa na tamani walau kumuona mtoto huyu yupoje na ana hali gani sasa hivi. Hilo ni jambo ambalo kila Mtanzania alikuwa ana hamu nalo sana. Na leo hii moja kwa moja kuna hii hapa video imeonekana ikimuonesha Samira amekuja hapa nje, anawasalimia baadhi ya wageni hapa na mambo kama hayo. Na kiukweli kabisa ukimtazama Samira sio mtu wa kuongea sana, na ukimwangalia vizuri utaona kabisa kwamba Samira msiba huu umemgusa kweli kweli. Bana, jambo kama hili ni jambo ambalo mimi na wewe tukutane kwa pamoja na tumuombee binti huyu. Hiki ni kipindi kigumu sana ambacho anapitia. Basi tukutane hapo chini, utamwombea Mwenyezi Mungu aweze kumpatia faraja, kwa sababu anapitia maisha magumu sana, anapitia kipindi kigumu sana cha kuishi bila mama, na ni jambo ambalo haja experience, so ni jambo ambalo litamchukua muda mrefu kidogo. Bana, nakushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD. Hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.